Na njao akija, sote tuko tayari.
Mgomo wa walimu unaogonga juma la nne unazidi kuchukua mkondo tofauti kila kukicha. Kila mwambangoma anazidi kuvuta ngozi upande wake, serikali ikiwashinikiza walimu kurejea kazini, huku walimu wakisisitiza kuwa kurejea kwao kazini kutatokana na matakwa yao kutekelezwa. Hata hivyo, waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi amewataka wazazi kuwapeleka watoto wao shuleni ifikiapo kesho saa 2 asubuhi.
TSC will immediately commence disciplinary action against any teacher who violates the law.
Vilevile amesema kuwa iwapo walimu hawataki kupoteza kazi zao, basi wafike shuleni kufikia kesho saa 2 asubuhi. Huku haya yakijiri, leo hii kesi ya kuwashtaki viongozi wa KNUT, mwenyekiti wake Wilson Sossion na katibu mkuu Mudzo Nzili ilifanyika katika mahakama ya viwanda hapa jijini Nairobi. Korti hiyo ikifurika wanachama wa muungano huo waliovalia mashati ya kijani kibichi wakiwa na ari ya kujua mustakabali wa msimamo wao wa kuendeleza mgomo. Tume ya kuajiri walimu nchini TSC inadai kuwa mwenyekiti wa KNUT Wilson Sossion na katibu mkuu Mudzo Nzili walisusia agizo la mahakama la kuwataka kufutilia mbali mgomo. Kwa hivyo tume hiyo inataka Wilson Sossion na Mudzo Nzili wafungwe gerezani miezi 6, muungano huo ulipe milioni 20 kupitia kuuzwa kwa mali yake na kila mwalimu kote nchini akatwe shilingi 10,000 kwa kutofika shuleni. Kwa upande wake, KNUT inayowakilishwa na Chacha Odera inasema kwamba hawakuarifiwa kuwa na kesi ya kutotii mahakama kwa muda ufaao na pia hawakufahamu kuwepo kwa maagizo ya kuwataka kufika mahakamani. Vilevile, kulingana na KNUT, serikali inawalazimu walimu kufanya mazungumzo na imebainisha kuwa tayari walimu waliopokea mishahara yao ya Juni wamekatwa shilingi 10,000. Kesi hiyo itasikizwa Jumatano baada ya tume ya kuajiri walimu kuipa KNUT stakabadhi mpya zenye ushahidi. Victor Wetende, Citizen Nipashe.